يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا. يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu atakabalie saumu zenu insha Allahu taala katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mazungumzo yetu kuhusu tiba ya saumu, tukiendelea na mazungumzo yetu ili tuweze kufaidika na kuweza kujua Uislamu au tiba ya Kiislamu inasema nini kuhusu mambo haya ya saumu. Sasa tukiendelea na mazungumzo, tulikuwa tukizungumza kuhusu futari na mazungumzo yalikuwa kuhusu kufuturu kwa kutumia maji ya joto au tuseme maji ya vuguvugu. Sasa maji haya tumeelezea yana faida chungu nzima. Maji haya tumetaja ya kwamba yanafanya macho kuwa ni yenye nguvu, yana nini? Yanapata nguvu na kuona zaidi. Pia vile vile yanaondoa machafu yaliyoko kwenye mishipa, na pia yanaondoa machafu na kusafisha ini la mtu. Bali katika baadhi ya riwaya nyinginezo pia haya maji ya joto pia husaidia figo ya mtu kufanya kazi vizuri na pia kusafisha machafu ambayo yaliyoko. Mtu anapokuwa na matatizo pia ya ini, ya figo, basi atumie pia maji haya yenye ya vuguvugu, yatamsaidia katika jambo hilo. Na katika futari pia ndio wakati ulio bora zaidi katika kutumia maji ya joto. Sasa maji haya yanafaa pia hata katika wakati wa daku kama vile tutakavyoona, pia vile vile ni maji ambayo yanafaa kutumika. Sasa ama je, maji ya baridi yanafaa au hayafai? Kwa kweli maji ikiwa ni maji baridi mno, maji ya barafu, haifai kamwe kuyatumia, iwe ni wakati wa kufuturu na au iwe ni wakati mwingine. Maji ya barafu yana madhara sana kwenye mwili, maji hususan wakati wa futari. Sasa mwili kikawaida, mtu anapokuwa katika hali ya kufunga saumu, mizaji yake hubadilika, hali zake hubadilika. Sasa mwili joto huwa linazidi katika sehemu ya juu, kuanzia kwenye ini, ini linakuwa lina joto, na sehemu nyinginezo pia moyo wake, tumbo lake linakuwa lina joto. Sasa hii anapokuwa katika hali ya joto, mtu anapokunywa maji ambayo ni baridi sana, maji yale yanaingia, kama tulivyosema, maji kawaida huingia na huwa digested haraka na huenda mara moja kwenye, kwa mfano sehemu kama vile kwenye ini kwa mara moja, na huwa hayachelewi. Sasa yanapoingia kwenye mwili na kufika pia hata kwenye ini na ubaridi ule, sasa mwili ule ambao ulikuwa na joto sana, ini ile ambalo lina joto, mwili ambao uko na joto ukapatwa na baridi mara moja ghafla, unaleta matatizo, hasa matatizo ya ini. Pia mtu anapatwa na nini na ugonjwa kwenye ini lake na kwenye sehemu nyinginezo. Sasa hii haifai kabisa. Na mishipa pia vile vile, kwa vile wakati huo huwa imefunguka, imefura, yani imefunguka zaidi kwa sababu ya kwamba kuna joto kwenye. Mara ghafla maji yanapotumia maji ya baridi huwa inabanika na kuwa midogo, na kwa njia hii kuzuia hata mwendo wa damu kwa njia nzuri, na hata Yaweza, na kuna watu pia wamepatwa na hali kama hizi, wakaanguka na kupatwa na stroke au heart attack kwa mfano, yani kitu kama hicho, hali ikawa nini, mwili wake ghafla, moyo wake ukasimama ghafla kutokana na hii baridi ambayo imeingia, mishipa ikawa haiwezi kupitisha damu na moyo pia unashindwa kufanya kazi, na kwa njia hii mtu anaanguka mara moja pale, kitu kama hiki. Kama mmewahi kuona wachezaji mpira hali kama hizi, kuna baadhi wamepatikana na hali kama hizi, anacheza mpira alafu akapatiwa akanywa maji ya baridi, alafu baada ya muda hapo hapo akaanguka chini na kuaga dunia kutokana na hii hali ambayo iko ya nini, kwamba baridi, joto limejaa kwenye mwili, kwenye mishipa, kwenye nini, viungo vyake vya ndani, na mara moja anaingiza kitu cha baridi kinapatwa na kusimamisha viungo hivi na kuvibana na kuvikausha. Sasa hii kwa upande huo haifai kamwe kabisa kutumia maji baridi, na tumekatazwa pia katika hadithi kwamba tusitumie vitu kama hivi baridi, maji baridi. Pili, vile vile maji ambayo ni ya nini, ya moto mwingi, hali ni sawa na ile ile ile, kwa sababu pia kiwiliwili kama tumesema, viungo hivyo vya ndani huwa vimepata joto jingi kutokana na kufunga saumu, na inapopata joto jingi, sasa wewe unapokunywa maji moto unaongeza joto lingine ndani, na kwa njia hii utakuwa unaharibu nini, mfumo ulioko ndani, taratibu ambazo ziko, nidhamu inayoendelea huko ndani, na joto, kwa sababu joto litakuwa limezidi kupita kiwango ambacho kinatakikana, kiwango ambacho tayari kiko kwenye mwili kitakuwa kimepita mipaka yake, na kwa njia hii utakuwa umejiletea magonjwa zaidi. Jambo jingine pia ni kwamba maji, unapokunywa maji ya baridi, hata kama si ya theluji, hata kama yani sio barafu maji yale, na kama vile vitu kama vile ice cream pia haifai kwa sababu ya ubaridi kama huo kufuturu nayo. Sasa mtu anapotumia maji ambayo ni baridi, badala ya kupunguza kiu huwa anazidisha kiu, haikati kiu. Kuna vitu ambavyo ukitumia vitakusaidia kukata kiu chako. Ikiwa unataka una kiu kingi, basi maji haya ya vuguvugu yenyewe yanakata kiu. Unapokunywa labda utahisi ya kwamba labda haikati kiu, lakini kwa kutumia baada ya kumaliza utasikia hautapatwa na kiu tena. Na nini, hiyo ni mojawapo ya njia za kukata kiu. Ukitaka kukata kiu tumie. Sasa njia nyingine ya kukata kiu ni njia ipi? Ikiwa unafuturu na una kiu kingi, basi ikiwa hukupata maji ya moto, ya joto, basi tumia maji ya kawaida ambayo si baridi au si moto pia, yani maji ambayo hata kama si vuguvugu pia ni maji ya kawaida yasiwe baridi sana. Maji haya uyatumie kwa njia hii, ule tende na maji kwa taratibu ambayo naielezea ni kwamba ili kukata kiu utumie, unakula tende ima 3 au 5 au 7. Na kwa njia gani? Ni kwamba utumie ule tende moja, alafu utumie maji nusu kikombe, alafu kisha ule tende nyingine utumie nusu kikombe. Hivyo hivyo kila unapokula tende unakunywa maji nusu kikombe. Ukipata maji ya joto ya vuguvugu ndio bora zaidi. Ikiwa hukupata maji haya mengine pia ni kawaida, maji ya kawaida. Kwa njia hii utakuwa umekata kiu na hautapata kiu tena. Njia nyingine ni kwa kutumia na mkate. Yani unakula mkate kwanza, kipande cha mkate, alafu unakunywa maji glasi moja, alafu kisha unakula kipande kingine tena cha mkate, alafu unakunywa maji tena. Kwa njia hii, ukitumia njia hii, maji kiu chako kitakwisha na hutakuwa na shida ya kutumia maji.
Sasa maji, kwa hivyo nukta ya kwanza ambayo ni kwamba ni bora kutumia maji ya moto. Pili, tusitumie maji ya barafu kamwe, kwa sababu yana madhara sana na yanadhuru hususan ini na mishipa pia vile vile, na yaweza ikasababisha mtu hata kufa kutokana na nini? Mishipa ile inabanika na moyo pia unabanika kutokana na ile hali. Jambo la tatu ni kwamba kama ni kiu ulichonacho usinywe, tumia ima maji na tende kama vile tulielezea, au maji na nini na mkate kama vile tulivyoelezea. Sasa kuna hali ambayo ipo ambayo pia mtu utakuta labda mwingine anataka kutumia maji mengi. Maji kutumia mengi, kunywa maji sana kuna madhara. Ikiwezekana kwanza, kama ukishafuturu kwa maji yako na vitu vyako, baada ya saa nzima ndio kama una kiu utumie maji, kunywa maji ya kawaida baada ya kufuturu na kula kabisa. Baadaye kama ni saa nzima, hapo ndio inakuwa sawa. Na kuhusiana na maji mengi, je, kunywa maji mengi ikiwa labda una kiu unataka kunywa maji mengi, je, ni sawa au si sawa? Hayo insha Allah tutakutana kwenye kipindi kingine na tutawaelezea insha Allahu taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا. يا ذا الأسماء الحسنى.